Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Mheshimiwa mwakilishi wa Shekhe wa wilaya ya Nyamagana, Shekhe Ayubu bin Khatib, ambaye pia ni shekhe wa kata ya Mainul Khair kule Mahina, pia ni mudir wa markazi yetu ya Jalalu Darul Maarif. Naomba kumtambua shekhe wetu kipenzi chetu Shekhe Ramadhani Karim, ambaye yeye ni mudiru wa markazi ya Imamu Rahil kule Buseru. Naomba niwatambue mashekhe wa kata mlioko hapa kwa ujumla wenu, akiwemo Shekhe Yasin kutoka kule Igombe, anawakilisha maeneo yote yale ya Kabangaja na maeneo mengine, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya. Amekuwa ni miongoni mwa mashekhe wachache wanaohudhuria hafla nyingi sana. Lakini viongozi wangu wa baraza, wazee wangu watukufu, akiwemo mzee wangu mzee Idris, wenyeji wetu wa hadhara hii Al-Ustadh Masudi mdogo wangu, lakini dada yangu Biti Kiembe na mume wake na familia na kamati nzima ya Maulidi, tunatambua nafasi yenu na heshima yenu. Waumini mliohudhuria wake kwa waume, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaendelea kufurahika na Mtume Muhammad. Tunaendelea kujifunza kupitia kwa Mtume Muhammad. Tunaendelea kunawirika na Mtume Muhammad. Tunaendelea kutajika kwa ajili ya Mtume Muhammad. Na tunatarajia siku ya Kiyama tutapata shafaa ya Mtume Muhammad. Na tutapokuwa tunapita kwenye sirati, tunamuomba Mola yeye Bwana Mtume awe pamoja nasi na atuvushe katika sirati. Lakini tukiingia peponi, Mola wetu atuweke karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Furaha kubwa, nakosa maneno ya kusema. Kwanza kwa maulidi kufanywa katika mtaa huu, na huu ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa pili. Mitaa yetu hii ya mjini kati kupata maulidi huwa wakati mwingine tunaipata labda ya Raudha, Sheikh Muhammad akifanya pale, labda na BAKWATA tukifanya, lakini maulidi mtaani hapa mjini kati ni ngumu kidogo. Sheikh Hussein hapa ameshindwa kufanya maulidi pale nyumbani, lakini inshallah itafika siku atafanya. Kwa hiyo nawapongeza sana kamati ya maulidi hii, akiwemo ukhti wangu na mume wake na familia na mdogo wangu Bwana Ustadh Masudi na wote waliosaidia. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awainue kama ambavyo wamemuinua Mtume, wamemtangaza Mtume, Mungu naye awainue wao, Mungu awatangaze wao. Kama alivyo Mtume ni mtamu mtamu, basi sote tuwaone watamu na wale maadui zao wakimbie. Furaha kubwa, maulidi yametulia. Maulidi amesema Sheikh Ramadhani hapa, maulidi yana nishati mwanzo mwisho. Lakini tunaendelea kufurahika kwa hawa mashekhe zetu. Mtaona msemaji wetu wa kwanza alichokizungumza, kila mtu mpaka hivi anakumbuka, kwa sababu kasema kwa muda mchache, tumemuelewa. Na ukiulizwa bwana msemaji wa kwanza alisema nini, utaondoka unajua alisema nini. Ametueleza juu ya umuhimu wa kuwaheshimu wazazi, kuwapenda wazazi, kuwatii wazazi.
Akaja msemaji wa pili kasema vizuri sana, Mwenyezi Mungu ambarikie Al-Ustadh Rashid. Kaja msemaji mwingine amesema vizuri sana, ambaye ni shekhe wetu Sheikh Ramadhani Karim, kaeleza furaha tulionayo na wajibu wetu wa kumfurahikia na kumshangilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunatakiwa kumshangilia Mtume. Kama hatukumshangilia Mtume, tumshangilie nani? Tushangilie Manchester? Tushangilie Simba na Yanga? Kama yuko wa kushangiliwa basi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama yuko wa kusifiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini tusimsifu Bwana Mtume wakati Mola ndani ya Qur'ani yeye mwenyewe amejipa kazi akasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli.
Mola mwenyewe ndio amekuwa wa kwanza kwamba moja ya kazi zake Mola wetu ni kumrehemu, kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mola wetu alivyo mkarimu na mzuri kwetu, akatuibia siri akasema, fahamuni nyinyi malaika wa Mola na wao wanamswalia Bwana Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini mko wapi? Na hapa kuna darsa kubwa. Mungu hakusema ya ayyuhal muslimuna, enyi Waislamu mswalieni Mtume. La, hakusema hivyo Mungu. Sasa sisi hatutaki kupata tabu tukimwona mtu anayeyapinga majambo haya na kupinga mambo yetu haya, we fahamu huyu anayepinga na hali ya kuwa anatamka kalimatu shahada, anatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini bado anapinga masuala ya kumswalia Mtume. We jiridhishe kwamba huyo ni Muislamu, hajafikia daraja ya kuwa nani? Mu'min. Kwani mwezi wa Ramadhani jamani, si unakuja hivi, waliotakiwa kufunga ni watu gani? Jamani, waliotakiwa kufunga ni watu gani?
Waumini. Waumini.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Waliotakiwa kufunga sio Waislamu. Waliotakiwa kufunga ni nani? Mu'minun, waliofika daraja ya kuwa mu'min. Ukiwa hujafika daraja ya muumini utazua, utasema niko Buhongo, unamwaga mkeo, kumbe kule Buhongo unakula. Niko airport unakula, niko Busweru unakula. Unajifanya kama mkeo hakuoni, maskini ya Mungu. Na wanawake walivyo na huruma, wanavyotupenda, anaandaa iftari haraka haraka, anahangaika, maskini mume wangu aje ale, aje afuturu vizuri, afurahike kwenye iftari, kumbe linakuja likobe na likifika ndio linakuwa kali kweli kweli. Iftari bado hapa. Kumbe halikula. We mama usipate tabu, huyo ni Muislamu. Daraja ya muumini hajafanyaje? Hajafikia. Kwa sisi tunaonekana hapa ni mu'min, na ndivyo alivyotusifu Mungu na aliyotwita, na sisi ndo tumeitika. Na Mungu hakusema ewe muumini. Mungu ametuita enyi, enyi, wengi mmoja, na hapa tuko wengi mmoja. Tumefanyaje? Tumemuitikia nani? Mola wetu. Kuja kufanyaje? Kukaa kikao kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haraka haraka, faida za salatu ala nabii ni nyingi. Ukimswalia Mtume faida zake ni nyingi, hazina kifani. Moja ya faida yake ni kusamehewa dhambi.
Ya Allah.
Sallallahu ala Muhammad, unasamehewa dhambi 10, unapata thawabu 10, unapandishwa daraja 10. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alayhi. Hapo umepata thawabu 10, umesamehewa dhambi 10, umepandishwa daraja 10. Abtadi'u al-imla bismi dhati al-aliya. Thawabu 10, daraja 10, dhambi 10 zimeondoka. Ndio maana watangazaji kwenye hadhara huwa wanapata tabu. Jamani, msoleni Mtume. Yaani maana yake wanatutakia kheri.
Sasa tukimuona Biti Kiembe, tukimuona Ustadh Masudi, tukiona familia hii imeandaa maulidi, maana yake wametutakia kheri,
Zaidi.
wametuita tuje tupate thawabu, tusamehewe dhambi, tupandishwe nini daraja. Lakini salatu ala nabii miongoni mwa faida zake ni tashili riziki. Ukitaka riziki yako iwe nyepesi, mswalie sana Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi.
Kuna mtu hapa anaweza kakaa siku nzima hajamswalia Mtume, sio siku, wiki hajamswalia Mtume. Ukija kwenye maulidi utamswalia Bwana Mtume, riziki yako itakuwa sahali.
Zaidi.
Kuna watu wanahangaika kwenda kwa waganga, akafanyiwe dua, apewe kombe, apewe dawa ili apate watoto. Usihangaike, wewe njoo kwenye maulidi, mswalie sana Mtume, utapata nini? Mtoto. Tena utapata mtoto aliye mwema. Miongoni mwa faida za salatu ala nabi, ziko faida nyingi za salatu ala nabi, na ndio maana kwa sababu ibada hii ya salatu ala nabi ni ibada kongwe, ni ibada kubwa, imewekwa isiwe na masharti. Yaani ukitaka kumswalia Mtume sio lazima utawadhe. Ukitaka kumswalia Mtume sio lazima uelekee kibla, kwa sababu salatu ala nabii ni dhikri. Dhikri inakuwaje Sheikh Ramadhani? Qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Yaani dhikri kawaida yake unaifanya kwa namna yoyote. Ndio maana sisi hatumfokei Kasinge. Shekhe mkuu yupo, mashekhe wapo, lakini Kasinge chemka mswalie Mtume. Sema analeta fujo huyu. Ururaba sio mkafanya nini tuweze Allah. Yaani tunamwacha kwa sababu ndivyo inavyotakiwa. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kwa namna alivyokuwa anampenda Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi
Sikutaka kusema sana sasa. Kwa namna alivyokuwa anampenda Mtume. Yuko bwana mmoja aliahidiwa ngamia 100 kwamba ukileta kichwa cha Nabii Muhammad ukakileta hapa, tutakata kichwa, tutakupa ngamia 100. Yule bwana komando, ngamia 100. Unaposikia ngamia 100 kwa zama zile ni kama semitrela 100. Semitrela moja hapa ni shilingi ngapi? Labda milioni 200, 250. Sasa akaambiwa bwana, yani wewe ukifanikiwa ukileta kichwa cha Nabii Muhammad unapata ngamia 100. Komando kanyata, kaipita mitaa na nini mpaka kaingia Madina. Alipoingia Madina, mji wa Mtume, anajulikana ni mtu hatari. Baadhi ya watu waliohama kutoka Maka kuja Madina wakaanza kuhisi kwamba fulani yuko hapa. Sasa kuna komando mmoja ambaye ni komando wa makomando, anaitwa Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu.
wasallam.
Yani yeye namna alivyokuwa anampenda Mtume, Sayyidina Umar alivyokuwa akimpenda Bwana Mtume, alikuwa hatamani baridi kali imfikie Mtume, alikuwa hataki joto kali limfikie Bwana Mtume. Anasema ilikuwa ukimuudhi Mtume au ukimsema vibaya Mtume, Sayyidina Umar alikuwa anarukaruka hivi, utadhani ndani katika pale alipokanyaga kuna nini, kuna hii wanaita miba. Yani anakuwa kama amekanyaga miba. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa Mtume, akapata habari bwana, yule jamaa yuko hapa. Suraka kama sikukosea, anaitwa Suraka, ni jenerali kamanda, kaingia Madina, anataka akachukue kichwa cha Mtume. Basi yeye anapita mitaani, Sayyidina Umar kishapata taarifa, tap tap tap, kamanda kwa kamanda wakakutana. Sasa kamanda na kamanda wakikutana, lazima kamanda mmoja asalimu amri tu, kama mmoja anamzidi uwezo. Karuka tap tap tap, kamdaka. Kumdaka dakika moja alikuwa imeshakunjwa Suraka kama kifurushi cha ngano. Allah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akaja anamning'iniza, yani kwa hasira, yani baada ya kumkunja alimshika, akaja naye amemshika kwa mkono mmoja, yani kama komando kashikwa kwa mkono mmoja, alafu akaletwa akafika na anafungwa kwenye nani ya msikiti, kiguzo cha msikiti wa Mtume.
Sawa.
Baada ya hapo ndo anamfuata Mtume, anatetemeka huku analia, anamwambia ya Rasulullah, Mtume wa Mungu, naomba shingo lake. Yani kisha mkamata, lakini kuliondoa anasema siwezi, lazima nipate idhini ya Rasuli. Kafika kwa Mtume, nipe ruhusa ya Rasulullah. Msikia Mtume alivyo sasa. Watu wanasema Mtume eti Mtume wetu alikuja kutangaza Uislamu kwa vita. Mtume anasema umefanyaje? Sasa tumemkamata Suraka ya Rasulullah, unajua yule ni askari mbaya sana yule, tukimwacha hapa atamaliza watu. Wajua tena mtu anataka jambo lake lipite kwa haraka. Sayyidina Umar anasema, Mtume anamuuliza Umar, yuko wapi? Nimeshamfunga msikitini ya Rasulullah. Masahaba hawana akili tena, kwa sababu huyu mtu kaja kummaliza Mtume. Mwenyezi Mungu anamsifu Mtume, wama arsalnaka illa rahmata. Sasa sikukutuma wewe Muhammad, ila ni rehma. Mtume anafika msikitini, anamtazama Suraka kakunjwa chini juu. Mtume anamuuliza kwanza, wewe Suraka, ni Suraka? Ndio ya Rasulullah. Umeshakula? Maswahaba kuna ambao jipiga kwenye kiguzo kwa hasira, sisi tumeshakamata adui. Huyu bwana mkubwa anakuja anasema eti anamuuliza habari ya kula. Wote wakaondoka, maswahaba, huyu anakwenda huko anakwenda huko hasira. Mtume anasema jamani, mmeshampa chakula? Bado ya Rasulullah. Mtume akawasoma akasema, huyu nikimwambia mtu alete chakula chake hawezi kuleta kwa hasira, mpaka wengine wanalia. Mtume akasema nendeni nyumbani kwangu, kakemeni mbuzi, leteni yale maziwa tumpe huyu. Mtume Rasulil Adham. Katika kisa hichi, kwa nini nimeleta kisa hichi? Nimeleta ili nikuonyeshe watu walivyompenda nani? Bwana Mtume. Lakini la pili nikuonyeshe huruma, tozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusione tumepoteza muda wetu. Dada yangu Binti Kiembe na timu yako, usione umepoteza pesa. Wako watu wamepoteza roho zao kwa ajili ya Nabii Muhammad. Lakini hili unaolifanya faida yake ni kubwa mbele ya Mungu, kubwa kabisa. Mtume ndio kila kitu, ndio sahibu shafaa, yeye ndio bwana wa maombezi. Kama Jibril, kiumbe chenye mbawa 6,000, wengine wanasema 666. Jibril namna alivyo anamtinya Mtume. Kwenye Qisatul Miraj ndani ya mwezi huu tutasoma Qisatul Miraj, si mnajua hivyo? Jibril alifika mahala anamwambia Mtume, taqaddam, bwana mkubwa, nenda wewe, ukienda wewe utafika, mimi nikienda taungua. Ndio maana Jaafar ndani ya Barzanji anasema ala samai sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa salli. Ala samai sama Muhammad, juu ya mbingu kule juu kabisa ameitwa Muhammad huko. Na alipofika bwana Muhammad kule, Jibrilu qala lahu taqaddam, Jibrilu akamwambia nenda bwana, ukienda wewe utafika, mimi nikaenda sifiki, nitaungua. Huyu ndio bwana mkubwa aliyetukusanya hapa, ndio maana tunapongeza. Sasa ukileta mambo kama haya, mtu sasa umekaa tu hotuba nzima umekaa na msifu mtu, tunawasifu kwa sababu wamefanya kazi kubwa
Msalia Mtume Muhammad
kurudisha mambo haya. Mfano leo Asayid Jaafar bin Said Muhammad kamsifu huyu bwana mpaka kavua kishali chake kamvika Sheikh Ramadhan.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa namna alivyompamba nani? Mpaka bwana Mtume pale Busweru kila mtu alikuwa anapita anashangaa kuna nini? Anakuja rais. Sasa sio rais, mimi nawatangazieni kuna mtu anaitwa Muhammad anasifiwa leo. Ndio maana tumeona leo pamepambwa hapa, pamebadilika, tumeandaliwa mchele, tumeandaliwa kasida nzuri, tumeandaliwa hivi. Mwenyezi Mungu awabarikie na Mwenyezi Mungu awalipe. Na tukithirishe kumswalia Mtume, iwe asubuhi iwe jioni. Hakikisha huachi kumswalia Mtume. Sisi leo tunalalamika maisha magumu, mswalie Mtume. Kithirisha kumswalia Mtume, na wala usiseme unajaribu, we mswalie Mtume. Maradhi unaugua, mswalie Mtume. Unaahidiwa ahadi hazitimii, mswalie Mtume. Unalima upati mazao, mswalie Mtume. Unavua mambo hayaendi, mswalie Mtume. Na usikate kumswalia Mtume. Kama yule mmoja Mtume alimwambia bwana, ya Rasulullah, naumwa tumbo. Mtume akamwambia kula asali. Akala asali, likaendelea kumuuma. Akamwambia ya Rasulullah, mbona linaniuma? Alipona umesema asali ni dawa. Mtume akamwambia kula asali. Akala asali, linaendelea kumuuma. Ya Rasulullah, tumbo linaniuma. Sasa hapa tulipofika, tumbo lako ndio linasema uongo, lakini Mungu amesema kweli kwamba asali ni nini? Ni dawa. Sasa hichi ninachowaambia, wewe useme mimi mbona namswalia sana sipati matokeo. Wewe jichunguze, una matatizo. Safisha moyo wako. Huwezi kufanikiwa una hasadi. Huwezi. Huwezi katu abadan. Na husuda nini? Ni kuchukia neema alionayo mwenzi wako. Uislamu unatukataza tusiwe kama nyoka. Kawaida ya nyoka anaweza kumgonga mtu halafu amli, anatembea zake. Mfano ukigongwa na kitu kinaitwa kipiri, kuna nyoka inaitwa kipiri, akishakugonga wewe unakufa, yeye anaenda zake. Ndio hasadi hiyo. Mtu unamhusudu mtu, lakini hata ukichukia yeye kuwa kwenye hiyo nafasi, utakuwa wewe. Leo mtu anasema hatumtaki Mama Samia. Haya, Mama Samia atatoka, akitoka utakuwa wewe rais. Hatumtaki makamu wa rais nani yule? Nchimbi. Haya, akitoka utakuwa wewe. Kwa sababu ili uwe hapo kuna mchakato. Na haya mambo Mungu ndo anayetoa nafasi. Qulillahumma malikal, Mungu ndo anayetoa nafasi jamani.
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Hatumtaki Nchemba yule waziri mkuu, utakuwa wewe akitoka. Hivyo hivyo hata kwenye dini hatumtaki mufti. Wewe mufti hatoshi. Wewe akitoka utakuwa wewe. Hatumtaki Kabeke, ala, akitoka utakuwa wewe. Hasadi. Tunachoshukuru mzee wetu al-Imam Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bid, anayo maneno yake alisema, tuzidishe kumuomba Mwenyezi Mungu atukinge na shari za mahasidi, lakini tusiombe kwamba Mungu tuondolee hasadi. Huwezi. Kama imesha kuja ndani ya Qur'ani, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Maki husna zipo tu, hatuwezi kuzikwepa. Na yako maneno amesema mwanazuoni mkubwa wa Kimasri, anasema ikiwa wewe hauna hasidi, wewe ni mtu uliyofeli. Yaani ukiishi duniani hakuna mtu anayekusema vibaya, hakuna anayekutukana, yaani wewe unasifiwa tu, unasifiwa. Wewe una matatizo, umefeli. Lazima kidogo unasema bwana huyu mwizi katuibia, kala hivi, kala nini. Lakini mwizi wanaona mambo yanakwenda, mipango inaendelea, unapiga majoho, BAKWATA inajengwa, mwizi huyo, misikiti inajengwa, visima vinachimbwa, madrasa zinajengwa, mwizi huyo. Mwizi huyo analeta mabadiliko. Maulidi zilikuwa zinasomwa 10 katika mji, sasa 100. Mwizi huyo. Sallallahu ala Muhammad. Kwa hiyo mimi nawaombeni tusiache kumswalia Mtume. Na tunachokifanya hichi, mfano tunawapa watoto wa vijana wa madrasa, walimu, mashekhe hawa ambao tunasema ndio mashekhe wadogo. Hapa hakuna mdogo shekhe. Hatuwezi kujua kesho utakuwa nani. Leo mimi niko hapa shekhe wa mkoa. Mimi nilijua hata siku moja niliota nitakuwa shekhe wa mkoa tena wa Mwanza. Kutoka Dar es Salaam Tanzania, mji unaofuata ni wapi? Mwanza. Alafu mimi mzee wa Likatutigite ndio nakuja kuwa shehe wa mkoa wa Mwanza. Nilijua ni kadari. Kwa kwangu hapa na elimu kuwashinda wote? Hapana. Kwani Rais Samia pale anawashinda watu wote? Ingekuwa kwa kiongozi ni elimu, Profesa Lipumba ndio angekuwa rais. Lakini kwa mama yule pale na nchi inakwenda vizuri, tumuombee Mungu, Mungu ambarikie. Kuna sisi tukithirishe kumswalia Bwana Mtume.